Yes bwana, mambo vipi? I hope uko poa. Karibu sana kwenye channel hii. Jina langu ni Teacher Sharaki kama kawaida. Wakati zoezi la ajira za ualimu likiendelea katika website ya Ajira Portal, naomba ni share na wewe video hii ambayo itakuwa na changamoto ambazo zinaweza kujitokeza au umekumbana nazo katika mfumo wa Ajira Portal ambazo na namna ambavyo waweza ukakabiliana nazo ili kuhakikisha unakamilisha zoezi lako la kuomba ajira na kusubiri matokeo mazuri panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sasa katika changamoto ambazo zinaweza kujitokeza unaweza kukutana nazo katika mfumo huu, zipo za aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni changamoto ambazo zinasababishwa na mfumo wenyewe, ambazo always tumeendelea kuwashauri serikali kwa ujumla wahakikisha wanarekebisha mfumo huu na unakaa vizuri. Lakini changamoto kubwa na nzito ni zile ambazo unazisababisha wewe muombaji mwenyewe. Sasa nataka kushare na wewe sababu ya changamoto hizo na namna gani unaweza kuziepuka ili zisikuletee shida wakati unapofanya maombi ya mikopo. Changamoto kubwa na ya kwanza ni kusahau email pamoja na password au kusahau email. Wakati unafanya jambo hili la kuomba ajira za ualimu kupitia Ajira Portal, ujue tu ya kwamba Ajira Portal haihusiki pekee kwa ajira za ualimu, bali ni ajira nyingi na zote za serikali zinakuwa zikipostiwa katika website hiyo. Kwa hiyo unaweza ukawa umeomba ajira hii ya ualimu baadaye ukakosa. Ukishakosa maana yake utaendelea kuitumia Ajira Portal hiyo kuomba ajira zinginezo ama zizo hizo za ualimu zitakazotolewa wakati ujao. Sasa ikitokea umesahau email yako ama na password yako na ukashindwa kabisa kuirestart ama kuireform hiyo email yako, lazima ushindwe kufanya application, kwa sababu unaweza ukataka kutumia njia mbadala ya kufungua email nyingine au ukafungua account nyingine ya Ajira Portal kupitia email nyingine. Haitakuwa shida kwa sababu itakubali kufunguka na itakubali kuactivate. Changamoto utakayokumbana nayo ni pale utakapoanza kuingiza namba ya NIDA. Utakapoingiza tu itakwambia nini ulioingiza imeshatumika kwenye akaunti fulani fulani. Sasa hapo utashindwa kufanya application, na kwa sababu email ya akaunti ya mwanzo ulioitumia kufungulia nayo huikumbuki na password yake, itakushinda kabisa namna ya kufanyeje, namna ya kuingia na kuendelea kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo namna ya kuondoa changamoto hii ya kupasa uwe makini sana wakati unaingiza username yako na password yako, uhakikishe zote unazikariri na unazitengenezea utaratibu ambao utazikumbuka. Na ili usizisahau, unapaswa kuwa unaingia mara kwa mara katika akaunti yako ya Ajira Portal. Wengi ambao tunafanya application hizi tunatumia watu wa stationery wanatusaidia kufanya application. Sasa hakikisha mtu wa stationery anapokusaidia kufanya, ahakikishe hiyo email na password anakupatia na wewe unaitunza na unajaribu kuingia katika mfumo kwa simu yako kupitia email hiyo pamoja na password, ili uweze kujengea mazoea ya kuikumbuka kumbuka mara kwa mara, usijisahaulishe, kwa sababu ajira nyingi zinazoendelea kutolewa kupitia Ajira Portal na unaweza ukazikosa kwa sababu utakuwa tayari umepoteza username pamoja na password. Changamoto ya pili ni kukosea kwa attach document, na hii inajitokeza pale ambapo unapokuwa unatumia mfumo huu wa Ajira Portal, kila sehemu inakuwa ina uhitaji wa kuattach document fulani. Sasa inapotokea labda sehemu hiyo inahitaji document labda ni ya form 4, alafu kajikuta umeweka document ya chuo. Shida ya mfumo huu ni kwamba haina sehemu itakayokupasa, haitakapokuomba uedit ama udelete ili uweze kuanza upya. Kwa hiyo ukikosea kuweka document ukaweka document ambayo sio, hautakuwa na option itakayokuomba udelete ili uweke upya. Kwa hiyo nini cha kufanya? Unapaswa kuwa makini kabla hujakosea katika issue hiyo, na mwisho wa siku itakuletea shida, kwa sababu utajikuta umesahau kuweka document fulani kwa kudhani kwamba umeweka, kumbe umeweka document ambayo sio, na vigezo vikaja tofauti na kilichopo. Hiyo italeta shida sana. Sasa ikitokea umekumbana na changamoto hii, umakini umeufanya, lakini imetokea bahati mbaya, cha kufanya wasiliana na huduma kwa wateja ili uweze kutafuta wakutafutie namna ya kusuluhisha jambo hili. Changamoto ya tatu na inayosumbua pia ni attachment ya picha.
Unajua katika ajira hii katika website hii ya Ajira Portal lazima uhakikishe data zote umezikamilisha kwa ufasaha ili uweze kuomba ajira. Kwa maana data hizi ndio zinakuwa CV yako. Kwa hiyo utakapokosea ku attach ama utakapokuwa unahitaji ku attach picha yako katika sehemu ya profile, picha hiyo lazima iwe na pixel 300 kwa upande wa urefu na pixel 300 kwa upande wa upana. Kwa hiyo ukiweka picha kubwa kuliko ukubwa huu, moja kwa moja lazima itagoma na itakuletea changamoto. Lakini kama utakutana na changamoto hiyo, lazima uchukue picha yako na utafute namna ya kuipunguza mpaka ibalance kwenye hizo pixel 300 za urefu na pixel 300 za upana. Sasa ikitokea mwisho wa siku umeweka umakini lakini bado umekosea, cha kufanya usipate tabu, chukua namba kupitia website hii, utapata namba za huduma kwa wateja wa Ajira Portal, utawapigia na utawaeleza changamoto yao na wao watakutafutia namna nzuri ya kukusaidia. Muhimu yote kwa yote, jitahidi sana kwa makini, kwani ukikosea ni ngumu kubatilisha ama kubadilisha. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha unafahamu na kujua namna moja ama nyingine ya kuweza kuzihandle hizi changamoto na kulishughulikia moja kwa moja zoezi lako la uombaji wa ajira mpaka pale litakapokamilika. Muhimu ni kukumbusha, endelea kuwa unaingia mara kwa mara katika website hii kupitia akaunti yako. Hii itakusaidia kukumbuka namba yako ya kuingia, yani username pamoja na password, lakini pia itakukumbusha na kukuelekeza namna kama kuna jambo jipya la kuli update mara kwa mara. Mfano, zamani ilikuwa ukiingia haihitaji namba ya NIDA, lakini sasa hivi ukishaingia kujisajili itakuomba namba ya NIDA. Kwa hiyo kama una muda mrefu hujaingia utakutana na vitu vimebadilika na itakuwa changamoto kwako kujua nini ufanye, wapi upitie. I hope umeelewa vizuri, endelea kusubscribe channel hii. Asante sana.